Abu Bakr radhiyallahu anhu akatoa amri kwamba Qur'ani iandikwe, na masahaba wakaafiki, ikaandikwa, kukusanywa zile aya ziliyoko katika mifupa tofauti, ngozi tofauti, kwa masahaba tofauti. Kwa hivyo akakuwa na folda moja Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu wa arda, ikabaki kwake mpaka akafariki Sayyidina Abubakar. Ikabaki khilafa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, lakini i'timadi na marji kubwa ya Qur'ani haikuwa ni ile iliyoandikwa, bali ilikuwa ni suduri rijal, iko vifuani mwa masahaba. Masahaba wameihifadhi na ile hifadhi yao ndiyo mategemeo yao makubwa katika Qur'ani. Ikaja katika khilafa ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hapa kulitokea mabadiliko kutoka Qur'an version ya kwanza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na version ya pili kwa Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu, na tumeieleza ilikuwaje version ya kwanza na version ya pili. Sasa kwa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu ndiyo Qur'ani yataka kuingia katika marhala ya tatu. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu bui'a bil khilafati ba'da dafni Umar bin Khattab bi thalath layali, wadhalika fi sanati 24 Hijriya. Katika mwaka wa 24 wa Hijriya aliuliwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, khalifa wa pili, katika mkono wa Abu Lu'lu al-Majusi. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alitoa wasia nani atakuwa khalifa baada yake. Wasia wake ulikuwa tofauti na wa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alitaja watu almubashirina bil janna, akiwemo mwanawe pia Abdullah ibn Umar, ashiriki katika ile lajna, katika ile commission ambayo itashauriana katika kumchagua nani atakuwa khalifatul muslimin. Inasemekana kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu alirecommend mwanawe ashiriki katika ile lajna, katika ile majlis, lakini yeye asiwe ni mmoja atakayechaguliwa kuwa khalifa, lakini awemo na yeye pia. Kwa baada ya mashauriano marefu, mazungumzo mingi ambayo si mahali pake, lakini mwisho uchaguzi ukamwangukia Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa arda kuwa khalifatul muslimina na kuwa khalifa watatu. Baada ya kupewa bai'a Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa arda, futuhat zikawa nyingi, ittasaat alfutuhat fi zamanihi, yani Waislamu waliftahi miji mingi, Uislamu ulitembea mahali nyingi katika ardhi, biladi nyingi zikaingia katika Uislamu. Sasa ikawa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu utawala wake ni mkubwa sana, habari pia kufika zinakuwa ngumu katika headquarter ya serikali yake. Sasa tafarraqa almuslimuna fi arja'i albilad alislamiyya wa aqtariha wa nasha'a jilun jadidun wa tala ahdu an-nas birrasuli walwahy. Sasa huko mbali kutoka katika maqar headquarter ya Waislamu ambayo ni Madina, huko wanapokaa Waislamu ni mbali sana, na habari kufika inachukua muda mrefu, na matukio yanatokezea huko kurudi huku pia inakuwa muda mrefu. Sasa ikawa hizi ni moja miongoni mwa tahadiyat au challenges za khilafa ya Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Sasa masahaba wakawa wako sehemu hizo za mbali na khalifa. Fakana almuslimuna ya'khuduna qira'atan min man ashhara bainahum min as-sahaba, Fakana ahlu Sham yaqrauna biqiraati Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, wa ahlu al-Iraq yaqrauna biqiraati Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wa ghayruhum yaqrauna biqiraati Abi Musa al-Ash'ari. Hawa masahaba, Ubay bin Ka'b ni qari, ni sahaba hafidh, msomaji mkubwa wa Qur'an. Kuna na Abdullah bin Mas'ud ni sahaba hafidh, ni qari wa Qur'an. Kuna na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Sasa hawa masahaba wakawa wamegawanyana, kila mmoja yuko Sham, mmoja yuko Iraq, mmoja yuko Misri. Sasa watu wanakuwa wanaongozwa na wale masahaba walioko nao huko kando. Fakana bainahum ikhtilafun fi hurufi al-adai wa wujuhi al-qiraa bisuratin fatahat baba shiqaqi wan-nizai baina al-muslimina fi amri al-qiraa. Hapa twapata kuna maudhui nyingine imejitokeza katika mazungumzo haya. Wale masahaba wanaosoma Qur'ani walioko Sham wasoma kisomo tofauti na yule sahaba aliyoko Iraq, na aliyoko Misri pia yasoma tofauti na aliyoko Iraq. Sasa vile visomo vikawa sasa kila jimbo, kila eneo limetegemea mwalimu wao. Sasa wanafunzi wa Abdullah bin Mas'ud wanasoma Qur'ani kwa kisomo cha Abdullah bin Mas'ud, na wanafunzi walioko Iraq wanasoma kwa as-sahabiyu al-jalil Ubay bin Ka'b ambaye ndio yuko Sham, Abdullah bin Mas'ud yuko Iraq. Kisomo cha Iraq kikakhtalifiana katika kusoma na kisomo cha Sham na cha Misri. Watu wanasoma visomo tofauti tofauti. Bal kana hadha shiqaq ashad libu'di ahadi haula'i bin-nubuwati wa adami wujudi faisalin bainahum yatma'innuna ila hukmihi. Hawa watu wakaanza kukwaruzana, na mikwaruzano ya Waislamu hawa ikawa wao wako mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallama na hawana mwenye kuwatatua matatizo yanayojiri baina yao kama yaliyojiri wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anatatua yale matatizo. Ni matatizo aina gani yaliyotokezea baina ya Waislamu? Albaithu alasasi fi jam'i alqur'ani fi ahdi Uthman radhiyallahu anhu huwa istidraku ikhtilafi alqira'ati fi wujuhi qira'ati alqur'ani alkarimi. Na watu wakawakhtalifiana kusoma kisomo hiki kikafikia mpaka kutiana makosani, kila mmoja amwambia mwenzake kwamba wewe waharibu Qur'an, ikafika hadi karibu wa kufurishana. Hii ni dalili kwamba watu watakosana, lakini watu wakipata marji, wakipata suluhisho mwenye kuwatatulia matatizo yao, huenda wakaelewana na kupatana. Masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomesha Qur'ani, lakini Qur'ani inasemekana imeteremshwa kwa harufu saba. Kuna qiraa saba ambayo ni mutawatira za tofautiana katika kuzisoma zile aya. Yani mfano ambao uko wazi, mfano wa karibu ambayo umekariri, watu wasoma Maliki Yaumiddin na wengine wasema Maliki Yaumiddin, Maliki na Maliki Yaumiddin. Hizi ziko nyingi katika Qur'ani. Na kuna ile aya nyingine, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wengine wasema laqad ja'akum rasulun min anfasikum.
Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin. Wengine wasema wa Qur'anan farraqnahu, sio faraqnahu, farraqnahu. Wengine wasema faraqnahu, wengine wasema farraqnahu. Na umewahi kusikia nyinyi pia katika visomo wa mashehe wakisoma badala wadhuha, wengine wasema wadhuha. Hizi ni qiraat ambazo ni tofauti katika Qur'ani na zote ni sawa, lakini yule mwalimu wako anayekusomesha akikusomesha kwamba wa Qur'anan farraqnahu, mwanafunzi atashika wa Qur'anan farraqnahu. Mwalimu aliyemsomesha mwanafunzi wa Qur'anan faraqnahu bila kusema akasema faraqnahu, yule naye atasoma faraqnahu. Yule aliyesomeshwa Maliki yaumiddini atakulia katika Maliki yaumiddin. Aliyefundishwa Maliki yaumiddin naye atasoma Maliki yaumiddin. Sasa wale watu wa Maliki na Maliki, farraqnahu faraqnahu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfasikum, wamekutana bila ya kujua kama kuna anfasikum na anfusikum. Wamekutana bila kujua kuna Maliki na Maliki. Na mifano kama hii ni mingi. Wakasoma Qur'ani wale wanafunzi wakaanza kukosoana, wewe mbona wachezea Qur'ani? Ah, wewe ndio wachezea Qur'ani, wewe huna adabu, wewe ndio huna adabu. Hawa ni wanafiki, hawa ni wale wale wa zamani waliompiga mtume hawa. Nyinyi ndio wanafiki, nyinyi makafiri, nyinyi. Ikhtilafu imekuwa kubwa sana. Sasa kabla hatujaenda huku, ikhtilafu hizi ndizo zile tunazo sisi sasa. Tarawehe raka 8 au raka 20. Ramadhani ni kwa mwandamo mahali popote, kwa mwandamo wa Kenya au ni mwandamo wa Mombasa au mwandamo wa Northeastern, au tutamsikia Chief Kadhi au tutamsikia ustadhi wangu. Sasa hizi zote ni maumbile binadamu humtokezea, lakini binadamu wakiwa na kiongozi mwenye kuelekeza, suluhisho inapatikana. Haya yalithubutu wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Aliingia msikitini akampata sahaba akisoma Qur'ani, akamsubiri, akufanya haraka kumtoa katika swala, akamwacha mpaka akamaliza Qur'ani. Akimaliza akamshika matai kwa nguvu, yani akamshika vibaya sana, akamburuta, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, huyu yuharibu Qur'an, amesoma Qur'ani vibaya sana huyu mtu. Akamwambia basi mwache taratibu, haya Sheikh soma. Sahaba akasoma, akamwambia Umar, kosa liko wapi? Akamwambia lam tuqrinihi ya Rasulullah bihadhihi sura, wewe hukunisomesha hivyo. Akamwambia soma wewe tukusikie. Saidina Umar naye akasoma. Mtume akamwambia nyote mko sawa, hii ni sawa ya huyu sahaba mwingine na wewe pia mko sawa. Ambia ndio, hivi ndivyo Qur'ani imeteremshwa. Masahaba wakakumbatiana wakasonga mbele. Sasa leo mwenye rakaa 20 za tarawehe ametia gingini, hataki kusikia, na mwenye rakaa 8 hataki kusikia tena. Hatukunyamaza, tumetoka na barabarani na maandamano. Tarawehe si 8 ni 20, na yule asema tarawehe si 20 ni 8. Sasa ni nani ataingia kati atuambie wewe 8 si sawa, sawa ni 20, ama wewe 20 si sawa, sawa ni 8, ama nyote ni sawa? Nani atatuambia? Sasa hii ndiyo ikhtilafu zinazotokezea katika mujtama. Sasa masahaba walitatuliwa. Huu ni mfano mmoja, lakini iko mifano mingi, na masahaba wingi walikutana na challenges kama hizi, lakini Mtume akawa anazitatua. Wakati wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, katika vita vya Armenia na Azerbaijan, walikuja masahaba wingi na vijana wa masahaba kuja kuingia katika vita. Katika vita hivi anasema Anas bin Malik alikuja kwa Uthman, wa kana yughazi ahla Sham fi fathi Armenia wa Azerbaijan ma ahli al-Iraq.
Watu wa Iraq na watu wa Sham wamekutana katika vita vya kukomboa Azerbaijan na Armenia. Anas anasema faafzaa Hudhaifa ikhtilafuhum fil qiraa. Hudhaifa akasikia yale ikhtilafu zao katika Qur'an, akaikimbia Hudhaifa ila Uthman radhiyallahu anhu, akamwambia ya amira almu'minin adrik hadhihi al-umma qabla an yakhtalifu fi kitabillahi ikhtilaf al-yahudi wan nasara. Ya Uthman, Hudhaifa alimwambia Uthman radhiyallahu anhu, wadiriki wapatilize ummati Muhammad wasije wakakhtalifiana katika Qur'ani kama Mayahudi na Manasara walivyohtalifiana katika vitabu vyao. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu arsala ila Hafsa radhiyallahu anha, akamwambia an arsili ilaina bisuhufi. Sayyidina Uthman akaomba kwa Sayyidatuna Hafsa alete ule mswahafu ulioandikwa katika enzi za Abu Bakar radhiyallahu anhu, uje ili tuuandike tena vizuri tuweze kujua tutasuluhisha vipi. Faamara Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Zubair wa Sa'id bin al-As wa Abdurrahman bin Harith ibn Hisham, akawaamrisha akatengeneza lajna, commission ya kuweza kutatua matatizo yaliyoingia baina ya masahaba au watoto wa kisahaba. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipotengeneza ile lajna yenyewe, ile commission au committee ya kuandika Qur'ani wakati wa Uthman radhiallahu anhu, wanasemekana ni watu watano: Zaid na Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Amr ibn As na Abdurrahman ibn al-Harith. Watu watano. Wengine wanasema ni watu sita mpaka mwisho. Wanasema kwamba akawaambia Sayyidina Uthman kwamba hawa watu watakapokhtalifiana, manake hawa wenyewe wenye kuandika, wale waandishi wenyewe pia wakawa wametokezewa na ikhtilaf kwamba kisomo wanatofautiana, hawa wataka kusoma hivi na hawa wataka kusoma tofauti. Sasa tuiandike Qur'ani kwa kisomo cha nani? Cha Maansar ama Maqureish, cha Aus ama cha Khazraj? Lahja ya nani ndiyo iandikwe? Ile lahja iliyoko Sham na Iraq na Misri, ndani ya masahaba pia wanayo lahaja kama hiyo walioko Madina. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu aliwaambia, idha ikhtalaftum antum wa Zaid bin Thabit fi shay'in min alquran faktubuhu bilisani Quraish. Akatoa suluhisho Sayyidina Uthman, akawaambia wale Maqureish ni Maqureishi wanne na mmoja ni Ansari, mtu wa Madina. Akawaambia, nyinyi mkikhtalifiana katika kisomo, basi andikeni kwa lugha ya Maqureish, andikeni kwa lugha ya Maqureish, lahja ya Kiqureish, vile wanavyosoma Makureishi ndiyo iandikwe, isiandikwe kwa lugha nyingine. Basi ikaandikwa Qur'ani, na sababu kubwa ya Qur'ani kuandikwa kwa Uthman radhiallahu anhu ilikuwa ni kuandikwa ili watoto au wale masahaba wanafunzi wao wanaopigana wote waondolewe, waweze kuwekwa katika manhaj moja, system moja, kisomwe Qur'ani kwa lahja moja na kwa harfu moja peke yake, kwa sababu kila sahaba aliyekuwa akisomesha kivyake na huyu asomesha kivyake, ndiyo iliyosababisha mvutano na vurugu baina ya masahaba. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu misahafu akaandika msahafu mpya, na wakaachana na zile aya zote ambazo zilikuwa zimefutwa. Maana katika Qur'ani kuna an-nasikh wal mansukh, kuna baadhi ya aya ziliteremka kisha zikateremka aya zingine ambazo zilifuta zile mwenzake.
Kwamba sasa hii imeondolewa, itatumiwa sheria hii mpya. Na hizi aya zingine ziliondolewa katika kusomwa kabisa, hazisomwi tena. Aya zingine zasomwa lakini hazitumiki katika sheria, lakini masomo ziko. Na hizi ni nyingi ambazo hazina wakati wa kuelezwa, wakati wake ni wakati mwingine tofauti. Leo tuko katika kuzisajili zile aya za Qur'an, zile alqiraatu shadha, zile visomo ambavyo vilikuwa havina, yani havina uhakika, havina dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni kwamba ni baadhi ya watu tu walifikiria kwamba nikisoma hivi na hivi pia ni sawa. Sasa wakafananisha katika kusoma zile zote. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu komisheni yake ikafuta, sema kusoma kwa mfano huu haufai, tusome kwa mfano alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sasa hii mtu anaweza akazungumza lugha ya Kiarabu akieleza kwamba ni hadithi ya Mtume, lakini aslan si hadithi ya Mtume, ni maneno yake, lakini imebeba maana ya hadithi ya Mtume. Sasa mtu anaweza kusoma yale maneno kisha asema au kama qala sallallahu alaihi wasallam, haya maneno yangu naweza kuwa ni vile vile alivyosema Mtume, ama ni mimi tu nimetabiri kwa lugha yangu, lakini yabeba ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Qur'ani huwezi. Qur'ani lazima uisome alivyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hutaki kuisoma hivyo, basi eleza tu maana kwa lugha yako. Lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza ukaizungumza ikawa sasa imebeba ujumbe ule alokuja na Mtume, lakini taabirat, lugha, words, kalimat, ibara sivyo alivyoieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika Qur'ani ikitokezea kama hizi, zile qiraat zilikuwa ni qiraat shadha, hazina msingi, ni mazungumzo ya watu ambayo waeleza maana ya Qur'an lakini hazikuthubutu, au wanavyosema maulama, lakini Qur'ani kisomo kile kikaondolewa. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu akatengeza Qur'ani. Qur'ani hii iliyoandikwa ilikuwa jaradul masahifa kullaha min an-niqat wa shakl, min an-nuqat wa shakl. Yani Qur'ani ikawa imeandikwa khati yake haina dots, zile vitone haina jim inayotofautiana na he na khe, hakuna jim, ha, kha, zote zaandikwa sampuli moja. Waqul jaa alhaqu, waqul jaa alhaqu, jim na he zaandikwa sampuli moja, hakuna kitone chini kusema hii ni jim. Lakini masahaba wasoma waqul jaa alhaq, na jim na ha zafanana katika mchoro. Inayotofautisha ni jim ina kitone chini, ha haina kitone, kha ina kitone juu. Lakini wakati ule ilipoandikwa ilikuwa jim haina kitone chini wala kha haina kitone juu, husomwa tu, huandikwa tu ha na jim bila kitone. La masahaba wakisoma waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil, na zahaqa qaf na zahafa kwa fa pia ilikuwa hawezi kujua hii ni fa ama ni qa, lakini masahaba wajua hii ni zahf na hii ni zahaq. Hakuna zile alama za kutofautisha qaf na ha, wala alama ya ba na ta na tha, ba ta tha zote huchorwa. Kisha masahaba wakisoma zile aya wajua hapa ni ba, hapa ni ta, hapa ni tha. Sasa hizo ndizo version za Qur'ani zilizokuwa zikitofautiana mpaka leo kwetu. Qur'ani tunavyoisoma tutaifikia Mwenyezi Mungu akitupa muda. Sasa Qur'ani ikawa imeandikwa au kuchorwa kwa namna hii. Kisha Qur'ani ikawa yenyewe katika kuandikwa kwake imeandikwa kwa imla ambayo au rasmu al-Uthmani inatofautiana na imla dictation. Qur'ani inatofautiana iliyoandikwa Wakati huo Uthman pamoja na kutoka nyuma huko inatofautiana na dictation ya Kiarabu ya kawaida. Kuna zingine zaendana moja kwa moja, kwa mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, alif ya alif alafu na kaf, wasema iyyaka. Lakini kuna harfu zingine hazina harufu ya madda ya kuvuta, kama Arrahmanir Rahim. Ukiangalia kwenye mswahafu wewe wasema Arrahmani, lakini mim haikuwekwa alif mbele yake. Iyyaka yavutwa kwa sababu baada ya kuna alif, harufu ya madda nayo ni alif, yaitwa iyyaka. Lakini Arrahmani mim haina alif, na Maliki yaumiddin mimu pia haina alif. Sasa ukiandika Maliki kwa kutia mimu baada ya kutia alif baada ya mim, itakuwa wewe umeandika kiimla, hukiandika ki arrasmu al-Uthmani. Sasa Qur'ani ikaandikwa kwa namna hii, pale panapovutwa bila ya kuonyesha alama ya kuvutwa yaandikwa bila ya alama ya kuvutwa, haikubadilishwa kuwekwa alama za kuvutwa. Kisha kuna Qur'ani, baada ya kueleza kwa ufupi habari kama hizi, ili tusiende deep sana zikatutoa katika maudhui yetu, manake huu ni mfano wa mchoro wa Qur'ani, na mfano huu uko katika Qur'ani na wakati wake ikipatikana unaweza kuelezwa kwa urefu, lakini biikhtisar tumepata kwamba Qur'ani ilikuwa imeandikwa kwa wakati wa Uthman bila ya nukta, bila ya shakli, bila ya fatha, bila ya kasra, lakini imeandikwa kwa ile nidhamu alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazaya ya Mushaf Uthmania al-iqtisaru ala ma thabata bitawatur biduna ma kanat riwayatuhu ahadan. Imeandikwa zile riwayati za mutawatira peke yake, zile ambazo ni ahad hazikuzingatiwa. Na mfano kama huo, Sayyidina Uthman radhiallahu anhu akatengeza miswahafu kwa kauli mashhur kwamba alitengeza kopi 5 za miswahafu ile iliyoandikwa na ile panel, baada ya kuamua kwamba watu waletwe katika sura moja ya Qur'ani kusitokezea ikhtilafu. Halafu akatuma zile nuskha 5, akazituma baadhi yake katika ile miji ambayo kuna ikhtilafu kama Sham, Iraq na Misri. Akapeleka, akawapeleka na watu ambao atawasomesha wale masahaba wanakhtalifiana katika kusoma ile Qur'an, kwamba sasa hivi Qur'ani isomwe kwa namna hii, isisomwe tena kwa zile fikra mlizokuwa nazo nyinyi zamani. Yani kwa ikhtisari ni kwamba Sayyidina Uthman radhiallahu anhu aliwakusanya Waislamu wa enzi zile wote wawe na kisomo cha Qur'ani sampuli moja. Baada ya hapo akawaita wale wote wenye akiba ya maandishi ya Qur'ani, wenye misahafu, wenye mifupa, wenye ngozi, wenye mbao, walioandika Qur'ani, akawaambia kwamba nataka tuzichome hizi vitu vilivyoandikwa Qur'ani, basi tuvichomeni ili ziondoke katika memori yetu, tubakiwe na msahafu mmoja ambao utatuletea umoja sisi Waislamu dunia mzima, kwa sababu kila tukiwa na hizi zitarithiwa na generation inayokuja baada yetu sisi, na wao wataleta ikhtilafu kama iliyoko sasa hivi. So masahaba wakaafikiana na wakabadilisha, wakaamua watoe yale yote yaliyokhtalifiana katika msahafu Na watu wote wabaki kwenye mswahafu mmoja. Mswahafu huu ambao ulitoka kwa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu ndio tuliokwenda nao tukaenda nao mpaka leo sisi tuutumia Qur'ani ni ile ile, lakini ilibadilika kwa kuwekwa fatha, kuwekwa kasra, kuwekwa dhamma, kuwekwa nukta chini, kuwekwa taa juu, kuwekwa tha, kadri ya haja. Wakati ikileta shida watu hawa wameanza kuikosea Qur'ani. Wanasemekana kwamba watu walifika wakati wakakhtalifiana kwamba kuna aya inasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, yani hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni maulama. Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni maulama. Maulama wamuogopa Mungu zaidi. Sasa isema innama yakhsha Allaha, yani hapa kwa Allah anayeogopewa ni Allah. Lakini wengine wakaanza kusoma wakasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulamaa, yani kwamba Mwenyezi Mungu anawaogopa katika waja wake, anaogopa wasomi. Sasa ile Allaha na Allahu inatofautisha maana, na wakati huo ilikuwa haijaandikwa Allahu wala haijaandikwa Allaha, imechorwa ile Allah peke yake. Lakini wanasema ni innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Wakatokezea watu wakasoma innama yakhsha Allahu. Sasa wakamfanya Mungu ndiye anayeogopa badala ya Mungu kuogopewa, na tofauti ni Allaha na Allahu. Sasa maulama wakaja wakasema lazima tu identify kusema hii ni Allaha ama ni Allahu, otherwise italeta shida. Ndio wakaandika kwamba innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allaha, ndio sisi tusoma innama yakhsha Allah. Lakini tukiachiliwa ikawa ni innama yakhsha Allah bila ya zile harakati, ingekuwa mpaka leo kuna vurugu, waweza ukasoma hivi ama usome hivi. So ile Qur'ani kila haja inapokuja ikawa inabadilishwa kutoka ilipo inakuja kwa saa ile ambayo haja inataka. Kama vile wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna haja ya kuandika Qur'ani mahali moja, watu wamehifadhi na Mtume yuko na wahyi unateremka na aya zinabadilika. Mtume anasema hii futeni, wekeni hii. Kisha ikaja wakati wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, kukawa watu wamekufa mahufadh, ikaotishia kupotea Qur'ani, ikaandikwa. Ikaja wakati wa Sayyidina Umar, wanafunzi wa masahaba wagombana kwa namna ya kusoma Qur'ani. Sayyidina Uthmani akawaweka umma wote katika mstari mmoja na katika curriculum moja na manhaj moja ya kusoma Qur'ani. Qur'ani ikawa tayari, na Sayyidina Uthman akatuma ile misahafu katika majimbo ya Waislamu pamoja na mwalimu mwenye kuwasomesha kwa njia ile ambayo imeandikwa wakati ule wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu arda. Kwa haya tumepata ujumbe wa namna Qur'ani ilivyoenda. Tumepata nataij ambazo ni kwamba Sayyidina Uthman radhiallahu anhu Qur'ani aliyoiandika yeye au kitabu alichokiandika yeye ilikuwa ni alqada'u ala alfurqati walikhtilaf baina almuslimina fi wujuhi qira'ati alquran alkarim. Alisuluhisha Sayyidina Uthman ule mgawanyiko na tofauti ya sampuli za kusoma Qur'an. Pia akaleta natija nyingine, ikapatikana ittihadul ummati ala mushafin wahidin, akawakusanya umma wa Kiislamu katika msahafu mmoja katika kuisoma Qur'an bisurati nihaiyati, kwa njia ya mwisho ambayo ndiyo mategemeo yao. Natija nyingine iliyopatikana kwa Sayyidina Uthman kukusanya msahafu ni taarafa kathiru min as-sahabati li awwal marra ala wujuhi wa ayati mutaaddidatin mansukhati at-tilawa.
Masahaba ndio walipata kujua kwamba Qur'ani kumbe ilikuwa yasoma kwa sura nyingi. Wengine wamepotelea upande mmoja na mwingine amepotelea upande mwingine, huyu hajui anavyosoma huyu. Sasa Sayyidina Uthman akawaleta pamoja, wakajua kwamba kumbe ni kisomo tu tofauti, lakini Qur'ani ni ile ile. Na wengine wakapata habari kwamba Qur'ani hii, aya hii ilifutwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hiyo ni miongoni mwa natija za Qur'an, kisha za ile mswahafu. Pia ikapatikana tawzi'u al-masahifi almujma'u 'alayha rasmiyan min qibali amir almu'minina wa khalifati almuslimin. Natija nyingine ilipatikana kugawanyiwa watu miswahafu ambayo ni rasmi kwa Waislamu, tena watoka kwa amirul mu'minina na khalifatul muslimin. Natija nyingine iliyopatikana i'timadul ummati ala hadhihi almasahifi watamassuki bilqiraati bima yuwafiqu rasmaha wa kitabatiha. Imepatikana mswahafu ambao umma wote wameutegemea mpaka leo. Ummati Muhammad, ummatul Quran, wamepata mchoro au maandishi ya Qur'ani ambayo imekuwa ni mategemeo yao tangu wakati huo mpaka leo, na sababu kubwa na Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kuiandika. Na natija nyingine, alkhalasu min as-suhufi wal masahif allati lam takun laha sifa rasmiya wa jamaiya. Pia ilimalizika ishu ya kwamba kila mtu ana pages zake, handout yake, msahafu wake ambao sasa si rasmi bali amejiandikia mwenyewe. Zilitolewa, zikachomwa, zikafutwa, zikaondoka, ikabaki msahafu mmoja peke yake wa ummati Muhammad uliotoka kwa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Haya ndiyo tunaonelea tukome katika darsa yetu ya leo, na kwa ufupi sana tumezungumza juu ya kukusanywa Qur'ani na kuandikwa wakati wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Tumetaja sababu zilomfanya Sayyidina Uthman kuwaleta watu katika mswahafu mmoja. Tumetaja ni kamati gani iliyoshughulikia kuandikwa Qur'ani katika mswahafu mmoja, miswahafu ilikuwa idadi gani na miswahafu ilipelekewa kina nani, na vile vile tumeleta natija ya miswahafu hii iliyoandikwa na Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya atujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabala amali yetu hii chache na aitie baraka na atutilie taufiki na atupe thawabu zake na aijalie hii ni khalisatan liwajhi alkarim. Vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu kwa utukufu wake na ukarimu wake awafikishie thawabu za amali hii waalimu zetu walioko hai na wale waliokufa walioko makaburini na wazee wetu walioshiriki na kila alochangia katika khairi hii. Ja'alani Allahu wa iyyakum min almukhlisina liwajhi alkarim. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.